Yaani sihitaji nikuombee uipate picha. Wakati unaumbwa Mungu alitengeneza picha ndani yako. Utakuwa nani duniani? Utakuwa nani wakati ukifika? Utakuwa nani majira yakifika? Kuna vile unatakiwa uwe. Mimi unavyoniona hivi, kuna baadhi ya watu wanasema hivi, Adriano umefika hapo kwa sababu yangu. Sikiza nikwambie, sikufika hapa kwa sababu yako. Mimi Mungu alinipitisha mikononi mwako ili kwamba unilee, lakini kuna maana kwenda. Yaani vile ninavyotakiwa niwe havihusiani na baba yangu mzazi, wala mama yangu mzazi, wala mchungaji wangu, wala askofu wangu, wala tabiri nani, wala nani yangu. Vile ninavyotakiwa kuwa ninahusiana Mungu sana, kwa sababu yeye ndiye ananijua mimi kuliko unavyonijua wewe. Wewe unanijua siku ambayo tulikutana, unajua siku ambayo ulinizaa, unajua siku ambayo, lakini anayenijua tangu kuumba misingi ya ulimwengu ni Jehova Baba Mungu wa mbinguni. Huyo ndiye ana picha halisi ya maisha yako, na hiyo ndiyo ambayo nayo tuitafute leo uipate. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nataka uitafute, tunaitafuta leo ili uipate. Vile vile na uzee wako, vile vile na ubibi wako, vile vile ulivyo vile, ukiipata ile vision utaanza kuona kila kitu kinaanza kubadilika. Hata maombi yatabadilika, hata namna ya kutembea itabadilika, hata namna ya kusema itabadilika, hata namna ya kula itabadilika. Nasema kuna vile ambavyo Mungu akiachilia picha ndani yako, kuna vitu vingi vitabadilisha. Na ukumbuke hii ni injili inayobadilisha. Yuko tayari kumbadilisha mwanamke mmoja, yuko tayari kumbadilisha mwanaume mmoja, yuko tayari kumbadilisha binti mmoja au kijana mmoja aliye tayari. Haleluya. Hatuwezi kuacha kazi na tukaendeleza yale yale. No, lazima tutafute yale maisha. Kuna maisha ambayo Mungu anataka niishi. Nasema hivi, kuna maisha ambayo Mungu alinitaka niishi, lakini shetani na mawakala wake wameingilia mlango wa nyuma, wamejaribu kunitriti kwa namna yao wao, wakanitolea yale maisha halisi, wakaniwekea maisha feki. Leo nayazika maisha feki, leo nayapoteza maisha feki, leo nayafukuza maisha feki. Na kila mmoja uliyeko hapa lazima uvae nia hiyo hiyo iliyo ndani ya Kristo Yesu, na usimame useme hapana, maisha yangu halisi yako wapi?